Mheshimiwa Rais, wakati ulitembea kule Bura kwa maombi, ulisema Taita Taveta kabla ya mwaka huu uishe utarudi kwa ajili ya ziara ya maendeleo. Na kweli kabla mwaka hujaisha, Mheshimiwa Rais, uko ndani ya Taita Taveta na umekuja kwa ziara ya maendeleo. Asante sana kwa kuweka ahadi. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunajua leo umekuja maendeleo ya stima na tumeona ukiwasha substation pale na watu wengi wa Wundanyi wataenda kupata stima. Zile blackout zilikuwa zinawasumbua sasa zitaenda kuisha. Mheshimiwa Rais, tunajua umekuja kwa mambo ya barabara na umetaja barabara kadhaa ambazo utaenda kufungua siku ya leo. Vile vile tunajua katika hii ziara yako kuna shule ambazo zinaenda kupata school buses. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, umetaja pia mambo ya walimu ambayo ni kweli tangu dunia iumbwe hakuna serikali imewahi kuandika walimu wengi kwa wakati mmoja kama hii serikali yako Mheshimiwa Rais. 56,000 teachers umeenda kuandika kazi na vile vile unaenda kuandika wengine 20,000. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwashako amezungumza na mimi nataka kuweka sauti yangu hapa. Hapo kwa walimu hapo kuna kizungumkuti. Hawa walimu wa Wundanyi, leo tulikuwa na mheshimiwa mmoja ametutembelea hapa, mama kaunti wa Kajiado. Ameniambia, Mheshimiwa Haika, nimekuwa nikisikia watu wakiringa na milima mlima mlima, kumbe hata nyinyi Taita Taveta muko na milima zenu. Mheshimiwa Rais, hapa ni hardship area. Walimu wa huku Wundanyi na kule Taveta, tutaenda kule utapaona, waangalie kwa macho ya huruma. Tumekuwa tukikwambia kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie hawa walimu. Vile vile iko kizungumkuti nyingine hapa Mheshimiwa Rais. Tukiwa hapa Wundanyi, na kwa sababu umekuja kwa mambo ya viwanda pia, tutaenda kwa kiwanda kule cha Devki. Number one, kwa hii kiwanda ya Devki tutaenda kufungua, kuna nafasi za kazi zitapatikana more than 3000. Tunaomba usawa katika hizi nafasi za kazi, ya kwamba hata kama kile kiwanda kiko Voi, nafasi zipatikane za kazi za Voi, wa Voi wapate share yao, wa Wundanyi wapate share yao, Wataveta wapate share yao, na vile vile wa Mwatate wapate share yao. Ikifanyika hivyo, Mheshimiwa Rais, kile kiwanda kitakuwa kimetufaidi sana na tutashukuru.